Kapiga darasa asubuhi, kawasikiliza maoni mchana, na kaenda kasaini kule kushuhudia kusaini makubaliano na Barrick, na anaendelea kuchapa kazi yule mzee. Mimi nawaomba mumuombee ndugu Magufuli, anabadilisha historia ya Tanzania, anatimiza maono ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ninyi ndio vijana jeuri ya chama, simameni naye. Anawaandalia future yenu na leo yenu. Asikudanganye mtu, viongozi wa nchi hii watatoka Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio chama ambacho taasisi ya umma inayofanya kazi kwa mujibu wa katiba, sheria za nchi na matakwa ya Watanzania. Mpango wetu wa kushinda mwaka huu, hii hatuna mjadala. Mwaka huu kimsingi sisi ni kama tuna trot tu hivi kuweka utaratibu, lakini sisi uchaguzi ni 2025. Huu umeshakamilika unajua. Na nimesema uchaguzi umeshaisha. Tulianza tuna hii kazi ndogo ya serikali ya mtaa. Yaani ile ukisema ale wapinzani wanatea te wakimuona Magufuli, alafu namalizia wanatea te wanatoka mbio. Unanielewa vizuri? Na wametoka mbio. Kwa kipindi hiki watatoka mbio zaidi. Kwa mfano huyu jamaa wa mjini pale Kigoma mjini, yule tutachomsaidia abaki tu kwenye chama chake, kwa sababu pale kuna mtu wa Chama cha Mapinduzi ataipiga kazi vizuri zaidi eneo lile na kuwawakilisha. Sijui watu wa Kigoma Ujiji wakisikia ya kwamba huyu bwana kaandika barua Benki ya Dunia, watu wa Kigoma Ujiji, watoto wetu wasiongezewe ubora kwa sapoti ambayo ni haki ya Watanzania kupata na inakuja kwa masharti yetu. Sijui watu wa Kigoma Ujiji watajisikiaje kuwa na mwakilishi kama huyu anayeiombea njaa nchi yetu ya Tanzania. Kibaraka mkubwa wa mabeberu. Na hili jambo la kisiasa tu, wala si matusi. Wewe unakuwa mstari wa mbele unatamka, oh, nyima chakula Watanzania wote, na amekuwa yani ni prophet of doom. Mara nchi ina ukame, mvua zinanyesha, hata hapa leo kwenye mkutano mvua imenyesha. Oh, mara oh, saa hizi unajua mtafungwa, mtafungwa wapi? Wazee wa habari jana wamekuja. Kimsingi tumewafunga sisi kimkataba na mambo yameshaisha. Mara oh, yani amekuwa mtu wa kuruka hoja moja, anaruka kama bisi kwenye kikaango, na sisi tunamtizama tunajua ataliwa tu mwisho wa siku, kwa sababu ndio formula inavyosema. Ng'ara CCM ng'ara. Kwa ni waombe vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, mtembee kifua mbele, mteteeni na mpiganieni John Pombe Joseph Magufuli. Na ninaunga mkono kauli hii ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kwamba Magufuli tano tena. Magufuli tano tena. Sasa nataka hizo hizo tena namna hii zionekane kwa bashasha na yani vibe kama yote. Tuko pamoja ili wajue. Bana, utakuja kuzindua mwenyewe baadaye. Ila mimi na test tu nione inakaeje kaeje. Magufuli tano tena. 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 CCM oye! Najitahidi, sijabobea bado, lakini shule lazima tusome kwa sababu nyuma yetu kuna mzigo mkubwa. Taifa letu linatutegemea, lazima tuzalishe wasomi wengi zaidi. Tusipofanya hivyo tutauzwa wajomba, sio tu utumwani, tutauzwa jumla kwenye nchi hii. Kwa mimi nitoe rai kweli kweli. Mwalimu alikuwa anasema hivyo, economic liberation. What is the difference between political liberation and economic liberation? Tofauti yake nini? Uhuru wa kisiasa, tumejitawala, tuna bendera, na uhuru wa kiuchumi. Uhuru wa kisiasa, hapa tuna mwimbo wetu, Mungu ibariki tan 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 tan. Hiyo si ndio? Tuna bendera yetu nzuri kabisa inapepea namna hii, na kijani, nyeusi, manjano, bluu, safi kabisa. Tunajitawala, tunajiongoza wenyewe. That is political liberation. Imekamilika. Economic liberation now Baada umekuwa na uwezo wa kujiongoza, lazima uwe na uwezo wa kujiletea maendeleo. Sasa nyenzo za kujiletea maendeleo ziko kwenye ukombozi wa kiuchumi. Na duniani kote watu huwa hawakubali kukuachilia nyenzo za kujiletea maendeleo. Unayo dhahabu hapa, hawatakuruhusu wewe hiyo dhahabu ikunufaishe. Unayo almasi hapa, hawatakuruhusu hiyo almasi uitumie ikunufaishe. Unayo tanzanite hapa, hawatakuruhusu hiyo tanzanite uitumie inufaishe watu wako. Sasa kutaka utumie dhahabu, tanzanite pamoja na almasi zitumike kwa manufaa ya watu wako ni mapambano, ni mapinduzi makubwa. Na ndiyo jana tumepiga vita kubwa kwenye eneo moja la madini na mapambano yanaendelea. Ile kauli ya kusema aluta,
Continue.
sijawasikia mkisema vya kutosha. Aluta,
Continue.
yani mapambano bado yanaendelea. Lakini leo hii Mzee Nyerere huko aliko mbele ya haki anajivuna, kaamka vizuri kama huko aliko wanalala na kuamka, kwamba jana tumeandika historia, Tanzania imeamua watakaokuja kuchimba dhahabu hapa watachimba kwa masharti yetu sisi wa Tanzania na sio mtu mwingine. Fikiria kabla ya jana na kabla ya ile sheria ilitungwa na bunge, tulikuwa tunapata 6% tu, inaitwa royalty. 6% tu, sio ya faida, ni atakavyoona inafaa ndio unapewa, na huwa haiji yote. Na hiyo 6 iliongezeka miaka kama michache iliyopita, ilikuwa 3. Anachimba dhahabu yote tunapata 3% dhahabu iko Tanzania. Na walikuwa hawalipi kodi ya makampuni kipindi kile 30%. Hakuna kampuni imewahi kulipa hapo. Na nyinyi wasomi, nendeni mkasome extractive industries, search Tanzania, utagundua wanatuibia. Rais Magufuli kasema enough is enough. Leo mtalipa 25%, tumeshusha kidogo ili kuattract wengi zaidi waje, lakini pia baada ya kutoa gharama za uendeshaji 50 kwa 50. Hakuna nchi yoyote Afrika. Sasa tukifikia hapo wajomba, pesa lazima iongezeke. Ndio maana mwaka 2014 15 wastani wa mapato ya nchi yetu ilikuwa kati ya bilioni 750 na bilioni 850. Mapato kwa mwezi bilioni 750 mpaka bilioni 850. Matumizi yote na kulipa mishahara ya serikali bilioni 950 hivi hadi 70. Maana yake mapato tukiyakusanya bado tunakuwa tuna nakisi ya matumizi mengine. Kwa hiyo inabidi tukakope kwenye mabenki ya biashara yanayotukopesha kwa riba kubwa. Ilikuwa wakati mgumu. Na sasa watu wengine huwa hawaelewi tukisimulia mambo ya zamani. Hatumaanishi haijafanyika kazi nzuri, imefanyika kazi nzuri jamani, lakini ubora wa binadamu yoyote ni kujikosoa mwenyewe kwamba katika hili sikufanya vizuri, ila sasa nimejirekebisha. Na mimi ninachokisema hapa, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni chenyewe ndio kilikuwepo tangu mwaka 77, na mimi nasema chama hiki hapo nyuma tulikuwa hatufanyi vizuri, na mimi nimekuwa mwanachama kwa muda mrefu, nusu ya maisha yangu nimekuwa mwanachama wa CCM. Sasa atainuka mtu mwingine ataje, nini bwana wewe? Nini bwana utamlinganisha Polepole na Mneki? Mneki amekuwa ndio Mneki sana umri mkubwa kuliko mimi, mbona mnataka kunichanganya? Yeye lazima atakuwa mwana CCM miaka mingi kuliko mimi, hata ningetamani siwezi kupata hiyo. Unajua wewe mwanachama tangu juzi tu. Juzi, wewe unajua juzi mwaka gani? Haya, jua umri wangu, wewe jua nusu ya miaka yangu mimi nimekuwa mwana CCM. Lakini katika nusu hiyo na mimi nahusika, na mimi si nilikuwepo. Maana mimi nimekuwa mwana CCM wakati mzee Mkapa ni rais. Kipindi cha mzee Kikwete mimi mwana CCM. Na kipindi cha mzee Kikwete nikawa sehemu ya viongozi wa chama kwenye serikali.